Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Televisheni Tumaini, karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Nyumba Aminifu, kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mwanandoa, mwana anayetarajia kuingia katika ndoa, basi kujifunza na kujikumbusha mambo mbalimbali yanayohusu uaminifu ndani ya ndoa, uaminifu ndani ya maisha ya familia kwa ujumla. Mimi ni Selina Joseph nikiwa nakukaribisha sana, na ndani ya studio tuko na wataalamu wetu aminifu. Basi niwakaribishe pia wakusalimie, lakini kisha tuweze kuingia katika mada yetu moja kwa moja ambayo siku ya leo basi tumeandaa, lakini tutapata nafasi ya kujikumbusha kile ambacho tulijifunza katika kipindi kilichopita. Nikianza na baba hapa, karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Paul Crispin Fungahema, mume wa Lilian Sela Edward Anthony Misiumi.
Nami naitwa Melan John Dalali, mke wa Pasco Maziku.
Nami naitwa Pasco Joseph Maziku, mume wa Melania.
Familia bora Basi moja kwa moja Melania, utufungulie kipindi kwa sala.
katika nyumba aminifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Uje Roho Mtakatifu,
uzienee nyoyo za waumini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha, tunakushukuru kwa karama mbalimbali ambazo umetujalia. Tunaomba mtume Roho wako Mtakatifu aweze kuwa nasi katika tafakari ya neno tunayoifanya muda na saa hii, tuweze kuyafuata katika familia zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Familia bora katika nyumba aminifu.
katika nyumba Familia bora. Haya, mtazamaji, ndivyo ambavyo tumeanza katika kipindi cha Nyumba Aminifu tukiwa tunakukaribisha. Basi niweze kumkaribisha Bwana Pasco, tukumbushe kipindi kilichopita nini hasa tulizungumza, alafu baadaye ndipo tuingie katika mada yetu ya leo.
Asante. Juma lililopita tulidokeza juu ya mambo 10 msingi ambayo ni ya muhimu kutusaidia kutenda mema, na tukawa tunaelekea kumalizia yale matano yaliyokuwa yamebaki. Mambo 10, kwanza kuna neno la Mungu, kuna sala, kuna amri za Mungu, amri za kanisa, kuna maisha ya sakramenti, lakini pia kuna jumuiya ndogo ndogo, kuna karama za Roho Mtakatifu kwa ajili ya kulijenga kanisa na kujenga familia zetu, lakini kuna kuhubiri habari njema, halafu kuna kufanya kazi kwa bidii, kuna kukubali kuteseka katika kutenda mema, lakini pia tukasema swala kuacha dhambi na kuwasaidia wengine kuacha njia zao mbaya. Na tulipata bahati juma lililopita tukaongea pia juu ya kuacha dhambi ambazo huwezi kuziungama kirahisi. Yaani kuna dhambi tano ambazo anaweza kukuungamisha ni Baba Mtakatifu peke yake. Sasa tukazitaja pia, ni vizuri tukizitaja tu pia kumkumbusha mtazamaji wetu. Kuna dhambi ya kwanza ya kukufuru mwili na damu ya Kristo. Tulisema hii unaungama tu kwa Baba Mtakatifu. Labda unakung'uta mikono unapopokea Ekaristi Takatifu, unasema labda ni mkate mkate tu, au unakomunika katika hali ambayo sio sawa, mara nyingi wao wanatangaza. Lakini ya pili tukasema kumtemea mate, kumpiga, kumdhuru Baba Mtakatifu, yaani hiyo dhambi anakuungamisha yeye mwenyewe tu. Mfano yule Mturuki wa mwaka 1981 aliyempiga risasi Mtakatifu Papa Yohani Paulo wa Pili, ikabidi yeye mwenyewe tu ndio akaenda kumtembelea mpaka mwaka hiyo 1983. Alikaa naye karibu dakika 20-25 anaongea naye huyu mtu wake na kumsamehe kijana wake kwamba bwana, ulinipiga lakini nimekusamehe. Alafu dhambi ya tatu tukasema ni hii kwamba haiwezekani ukatenda dhambi na mpako mafuta labda ni akakuungamisha. Hiyo dhambi anaungamisha ni Baba Mtakatifu tu. Sasa utashauriwa uandike barua kwa Baba Mtakatifu. Dhambi ya nne tulisema pia kuna dhambi hii na hiyo katika sheria ya kanisa tuliona sheria ya kanisa namba 1370, na hii ya kuungama dhambi ya mtu aliyetenda naye makosa, yani padre, namba 977. Lakini pia tukasema kuna dhambi ya kutoa, tukahamasishana hapa kwamba kwa kweli halmashauri tuwasaidie watu wasisogelee kiti cha maungamo.
Kwa sababu unaweza ukasikia ile dhambi. Ile dhambi ukiisema tu wewe hapo unatengwa na kanisa, na dhambi yake hiyo ni ya kuungama kwa Baba Mtakatifu tu. Kwa hiyo inatakiwa kwenye chumba cha maungamo watu wasisogelee, wasije chochote kinachoendelea pale. Maanake pale utakuwa unaingilia kiti cha hukumu cha huruma ya Mungu mwenyewe. Maanake yeye mwenyewe ndio anaungamisha pale. Na tukasema hata mahakama zetu za kidunia, ukisema kesi iliyoko mahakamani ukaanza kuiongelea, wanasema unaingilia uhuru wa mahakama.
Wow.
Kwa hiyo sasa sheria ya kanisa namba 983 kifungu cha kwanza na cha pili tulisema kutoa siri ya maungamo, kwa kweli hiyo dhambi anakuondolea Baba Mtakatifu peke yake. Kwa hiyo leo tutaongea juu ya karama na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu pamoja na karama za Roho Mtakatifu ni za muhimu sana katika kutenda mema. Ndiyo.
Haya.
Alafu Pasco, labda kuongeza kidogo tu kuhusu hiyo recap kwamba tulisema sana kwamba katika kutenda haya mambo mema kuna ugumu wake, ugumu kwa nafsi yako kama mtu binafsi, ugumu kwenye familia na vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Lakini tulichosema ni kwamba tusikate tamaa hata kidogo, tujitahidi kadiri tunavyoweza kutumia vipawa vyetu kutenda mambo mema, ingawaje kuna ugumu sana wa kuyatekeleza ya mambo, shetani yupo, lakini sisi tukaze moyo, tuwe na bidii, tukumbushane na tutiane moyo. Mtu yeyote yule akikwambia kwamba usifanye hivyo, kama unajua kwamba unafanya kitu kizuri, wewe endelea kufanya, kwa sababu utakapofanya pale mwishoni unapata baraka na vitu vya namna hiyo. Lakini shetani sasa anakuzuia kusudi usifanye baraka. Kwa mfano tulisema kitu kimoja wakati wa kutoa zaka na vitu vya namna hiyo, kwamba kutoa zaka ni kugumu sana, lakini unapotoa unapata mafanikio makubwa sana. Sasa naye tuzuie nani tusitoe zaka? Ni shetani anakuzuia kwamba usitoe. Unasikia sauti kwamba usitoe, anakuzuia kusudi anaogopa kwamba ukitoa mwisho wake utabarikiwa, vitu vya namna hiyo.
Na kwenye recap hiyo hiyo, sisi kama wazazi na walezi tunaendelea kuhimizana, isiwe kwamba tu ni kwetu sisi wanandoa, yani mume na mke, lakini Mungu ametujalia watoto kama zawadi, nao wana wajibu mkubwa katika mema, lakini mifano yetu na kuwaeleza au kuwa sisi kielelezo kwao ni wajibu wetu kama wazazi na walezi kuwaelekeza watoto nao wajue kutenda mema kuanzia utoto wao, kwani akijifunza toka utoto atayaishi na hataona ugumu hata atakapokuwa mkubwa.
Yeah.
Haya, mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo yalizungumzwa katika kipindi kilichopita. Nadhani utakuwa umekumbuka, na kama umekumbuka basi wanatukumbusha tuweke katika matendo. Basi moja kwa moja twende katika mada yetu siku ya leo. Labda ni kwa nini pia tumechagua kuzungumza mada hii?
Mada ni muhimu kwa sababu kwanza ya alama za nyakati.
Samahani, nimesahau kusema. Hebu tumwambie kwanza mtazamaji inahusu nini
Mada ni juu ya neno la Mungu na karama za Roho
neno la na karama za Roho
Yeah.
Mtakatifu katika kutenda mema.
Mtakatifu.
Mm.
Kuna umuhimu mkubwa sana.
Mm.
Kwanza neno la Mungu ni taa ya miguu yetu.
Neno la Mungu ni nuru, lakini neno la Mungu linafaa kwa kuonya, kuadabisha, kumfundisha mtu katika yale yanayopaswa kuwa. Lakini neno la Mungu ni mbegu. Ina maana utakapompa mtu maelezo ili aweze kutenda yale yanayofaa, utakuwa umepanda kitu, na katika nafasi hiyo hiyo unajichotea pia wewe mwenyewe baraka katika nafasi hiyo ya neno la Mungu.
Na kama alivyosema Melania, Mtume Paulo waraka wake wa pili kwa Timotheo, ambaye alikuwa anamuita kama mwanaye, amemlea mwenyewe ili apige kazi. Waraka wake wa pili kwa Timotheo sura ya 3 aya ya 15 hadi ya 17 anasisitiza, anasema kwanza tunajua kwamba tangu utoto unataka mtu kuyajua maandiko, unataka kujua neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anasema neno la Mungu linafaa kwa kuonya, kuelekeza, kuwaambia watu, kukaripia, kuonya na kumfanya kila awaye yote atende kila lililo jema. Maana yake bila neno la Mungu unaweza ukajikuta huwezi kutenda yaliyo mema. Na sisi kama wanafamilia, kwa mfano, unapotaka kumuonya labda mke wako au mume wako, unataka kumwelekeza, kesi zipo nyingi za namna hiyo, nasema mimi mume wangu haambiliki, hasikii. Sasa swali letu sisi wananyumba aminifu waga ni kwamba unamwambia ambiaje, unanyaonyaje, unamshauri shaurije?
Maana yake unatumia neno la Mungu. Maana yake kama utumii neno la Mungu, hata ushauri wako utakuwa ni bure. Maana yake neno la Mungu ndio linafaa kwa kushauri ili mtu atende hilo jema, kumuonya atende hilo jema. Kwa hiyo unaweza kukuta tu mara nyingi tunaenda kavukavu ile. Mwaka huu utaenda huko na maupele ngozi.
Lakini basi mtu mwingine anaweza kuuliza kwamba hivi neno la Mungu ni lipi?
Ndio.
Mwingine anafikiri labda neno la Mungu ni kusali Baba Yetu, Sala Maria na vitu vya namna hiyo. Kumbe neno la Mungu mimi ninavyoona ni kwamba ni yale maneno mazuri ambayo yanakuletea amani, yanakuletea faraja, yanakuletea baraka, vitu vya namna hiyo. Jinsi unavyoongea vizuri, na iko kwenye ile mawasiliano, yale mawasiliano thabiti, jinsi tunavyowasiliana, tuwasiliane vizuri, tuongee vizuri. Wewe unapoongea kwa kutukana au namna gani, haya sio maneno ya Mungu. Ongea vizuri, lugha ieleweke vizuri, wewe mwenyewe ujue kwamba ninachoongea hiki ni kitu kizuri, hata kinapomfikia mwenzangu basi kinamfikia mtu, kinafika vizuri. Na hiyo ni kwa level zote, kama ninavyosema, ni kwamba kwa wewe mtu binafsi, kwa pale kwenye familia, au hata kama ukiwa kiongozi, unapoongea ongea maneno ya Mungu, ongea maneno ambayo hata watu wako unaoongoza wanasikia, yani wanatamani hata kukusikia kwamba leo ngoja tukamsikia kiongozi fulani anaongea, kuliko anasema anaongea vitu gani wewe. Kumbe lazima sasa tunapoongea tujipange vizuri kwamba unaongea kitu gani kieleweke na kiwe na upako ndani mle, kuwe na vitu vizuri ambavyo vinamvutia mtu na vinampa matumaini mtu namna hiyo.
Labda kwa kifupi unaweza kusema pia neno la Mungu ni ujumbe wa Mungu tunaupata katika Biblia takatifu, katika maandiko matakatifu, kwa sababu tunaona neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
Yeah.
Kadiri ya mwinjili Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 14 anasisitiza, anasema naye neno alikuwapo, alitoka, alikuwa Mungu, na bila yeye hakuna kilichofanyika, na wote waliopokea neno la Mungu wanafanyika kuwa wana. Kwa hiyo kumbe unaiona neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, kwa sababu ndio nafsi ya pili ya Mungu sawa na Baba. Umeona? Kwa hiyo neno la Mungu ni kusema ni Mungu mwenyewe, yaani kwa kifupi kabisa kusema neno la Mungu ni nini? Sasa ni Mungu mwenyewe. Ndio maana unakuta katika mjumuisho wote unaipata katika maandiko matakatifu. Haya yote ni ujumbe wa Mungu. Neno la Mungu kama Paulo alivyosema, unapowaambia watu ujumbe kutoka kwa Mungu ni neno la Mungu kabisa.
Yeah.
Na tunaona wapo baadhi ya wanafamilia katika kuonyana labda hivi na vile, mmoja akitaja tu maandiko matakatifu yanasema, yule anasema hapa sio kanisani, usinichanganye. Labda huyu sasa tunaweza kumsaidia vipi?
Tunapaswa Melania.
Hebu ngoja tunaye taratibu, anaposema usinichanganye, anachanganyikiwa na kitu gani?
Kwanza
Ndio hivyo, sio neno, unaleta neno la Mungu wakati tunazungumza masuala ya kijamii.
ina neno hilo la Mungu. Kwanza mimi nafikiri yuko sahihi, linamchanganya kwa sababu neno la Mungu ni silaha.
Yeah.
Ukisoma waraka kwa Waebrania sura 4 aya ya 12 na kuendelea, inasema neno la Mungu ni kama upanga, linakata kuwili. Unaona? Kwa hiyo inawezekana kabisa kana aya, neno la Mungu tena lina maana anasema huwa linapenya kabisa mpaka kwenye, yani kwenye mtima, kwa sababu hili ndio silaha. Mtume Paulo ametumia kama silaha, akasema akiwaambia Waefeso, waraka wa Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 18, anasema vita yetu sio kati ya mtu na mtu. Sasa si mmegombana hapo. Sasa ukianza kutumia neno la Mungu, anasema vita yetu ni kati yetu na Ibilisi, na kwa sababu hiyo tuvae silaha za Roho ambazo neno la Mungu ndio kama silaha mundu iliyoko mkononi ya kumcharanga adui huyu Ibilisi. Kwa hiyo neno la Mungu kwa sababu ni kali, huwa linaumiza.
Yeah. Kwa mfano hapo Pascal, nilikuwa nafikiria hivyo kwamba kwa mfano mtu anaongea vitu vya uongo, labda kiongozi au nani, alafu wewe unaenda pale unasema bwana, nafikiri unachoongea si sahihi.
Ndio maana mtu anaweza kusema unanivuruga.
Sasa wewe ukisimama kwenye ukweli ambao ndio unauma, yule anajisikia vibaya kwamba wewe bwana, ndio maana labda anasema unanichanganya kwa sababu unachanganya ukweli na uongo. Kwa hiyo lazima ataona kwamba hii kitu unachokifanya sio sahihi. Kumbe yale ule ukweli unaoenda kusema ukweli ndio hiyo, wewe unapata support ya Roho Mtakatifu na unapata support ile ya Mungu mwenyewe kuweka ule ujumbe ukae vizuri na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo una nguvu, au unaweza kusema kwamba huu unakuja tofauti au unakuja unamshambulia yule, kumbe kwa sababu wewe unasema ukweli wakati yule anaweza labda akawa anasema uongo au vitu vya namna hiyo.
Na unajua mara nyingi utakuta tunafanya maongezi au malumbano yetu, tunatumia nguvu zetu, akili zetu za kibinadamu tu.
Yeah.
Sasa mtu anapokumbuka hata kutafuta silaha ya kiroho katika Kusemezana, labda nimeona hii ndio inaweza ikawa mbinu. Sasa kama yule alionekana kushindwa wakati mnalumbana, anaona hii sasa itaniumiza, kwa sababu tayari ni silaha ya kiroho, anajua itamkata, itamuumiza.
Mm.
Na maisha yetu kwa asili kwenye maandiko yote yapo. Kwa hiyo utatafuta mstari ambao utatafuta kuna namna gani ya kuzungumza naye, ataona huu hapana. Kwa hiyo hataki, anataka muishi kwenye maisha ya kawaida tu, ili aweze kupata pia uwepesi wa kukataa kile ambacho anaelekezwa au anaambiwa. Na ndio maana utakuta wengine wanakataa, sitaki maandiko, tusemezane tu. Ndiyo tunaweza kusemezana tu, kwa sababu yote pia yanatoka kwa Mungu kama ninaongea vyema. Lakini nikiona nimezidiwa, hata nikitumia mistari nayo ni kinga au ni silaha nyingine ambayo inaweza kutusaidia. Kwa hiyo huyo anayekataa ana mtego ndani yake ambao anajua kabisa huu unaweza ukamshinda, ndio maana anakataa kusikiliza.
Sasa chukulia mfano, mtu anakuambia basi sameheaneni jamani, unaelewa?
Mm.
Anasema mambo kusameheana, anasema hata Mungu mwenyewe amesema.
Mm. Mm.
Kristo anatuambia kwa mfano kwenye Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 15 mpaka ya 17, kama mna tofauti nyinyi wawili, kwanza kaeni mzungumze, myamalize, msamehe mwenzako. Tena hata Yesu mwenyewe amesema pia, ukitaka hata kutoa sadaka uko na neno na mwenzako, iache kwanza sadaka, nenda kapatane naye kwanza. Kwa hiyo ukitumia hivyo mtu anasema si, lakini kweli, lakini kwambia hapa hapa neno la Mungu tuweke kwanza pembeni, tumalizane kwanza.
Mm.
Kwa hiyo nini? Ina maana mnatumia akili zenu.
Yeah.
Kwa hiyo mwingine pia anaweza kukwambia usitumie akili zako. Mwenyezi Mungu anasema mtegemee Mungu, usitumie akili zako mwenyewe. Kitabu cha Mithali sura ya 3 aya ya 1 mpaka ya 10. Kwa hiyo anasema lakini kweli basi bwana, kwa hiyo unasemaje sasa? Na bwana Mungu amesema msameheane. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu akaamua wakakubaliana wakasameheana kwa sababu umemwambia neno la Mungu. Mwingine anakataa kwanza, anasema imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Imeandikwa mahali fulani.
Na ndio hapo hapo tunapoona hata kwenye tafakari ya masomo ya jana tuliambiwa yanatuelekeza kwamba hakuna kila jambo ambalo kimeandikwa kwenye maandiko, lakini Roho Mtakatifu anaweza akakutumia wewe uweze kutenda au kusema hata yale ambayo labda hayapo kwenye maandiko, lakini yalipaswa yawepo. Kwa hiyo hata ninayoyasema ukiniuliza yameandikwa wapi, lakini yawezekana yangekuwepo ila yamekuwa ziada. Au kadiri ya Wakatoliki utakuta mengine kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki au kwenye kanuni sheria, kupitia mapokeo, mafundisho mbalimbali ya mababa yanaweza kuwa ambayo yanaweza katufanya sisi tuweze kuyaishi kwa kusemezana. Hata mafundisho ya wazazi wetu tu, unajua babangu na mamangu walikuwa wakisemezana, kuna mbinu hii wanatumia tayari inanisaidia kutatua matatizo yangu mimi na mwenza wangu, kama ni mwelekeo ule ule ambao naona ulikuwa msaada kwa wengine au kwa wazazi.
Hakika na huwa tunaambiwa, mfano siku ya labda mnafunga ndoa, mtakumbushwa, mtaambiwa kuwafundisha watoto na kuwarithisha mila njema na desturi njema. Yaani zaidi ya mengine, hata kuna desturi njema tu yanasaidia mtu kumlea, kwa sababu kunakuwa na maadili ndani yake. Kwa hiyo kuna maadili mazuri ambayo yatatusaidia. Kuna maadili, kwa mfano, kuna maadili ya Kikristo ambayo yanachukua zile fadhila tatu ambazo tunaipata kwenye neno la Mungu, kwenye neno la Mungu, mfano waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 13 aya ya 13 imetaja zile fadhila tatu. Anasema na haya matatu ndio yanadumu: imani, matumaini na mapendo. Sasa hizi fadhila ni fadhila za kimaadili ya Kikristo: imani, matumaini na mapendo. Kwa hiyo mtu inaweza kumsaidia huyu akatenda mema, kwa sababu unaambiwa haya muhimu, una imani thabiti wewe, unajua kupenda. Umeambiwa penda nafsi kama unavyojipenda mwenyewe, mpende na mwenzako, kwa sababu kama utaingia kwenye wito wa ndoa, ni wito wa huduma, ni sakramenti ya huduma hii, kuhudumia wengine. Sasa utawahudumiaje kama huwapendi?
Haya, tumeona wako baadhi ya vijana, nadhani tunazungumza kuhusu katika kutenda mema kwenye maandiko matakatifu. Tumeona baadhi ya vijana wanapoingia katika mahusiano wanafika mahali mahusiano yao yanavunjika, au mwingine yanakatisha ghafla, mwenzake anaumia. Sasa yule ambaye ameumizwa akiambiwa mwachie Mungu, wakati yeye bado anaona kama ameumizwa, mara nyingi tunaona wanakuwa wanakataa, sema namwachaje Mungu wakati yani amenitendea kabisa hivi, wewe mwenyewe unaniona.
Yaani jinsi ambavyo nimesikia kuumizwa na huyu au huyu binti.
Ndio.
Hawa tunaweza kuwasaidia namna gani ili kweli anapoambiwa mwachie Mungu ajue kwamba maandiko matakatifu ni suluhisho
Suluhisho.
Kabisa, anapaswa kujua hivyo kwa sababu la kwanza, mipango ya Mungu yote ni ya amani kwetu. Mawazo ya Mungu yenyewe kwetu sisi ni ya amani. Hasa inawezekana wewe unaenda na mawazo yako wewe na mipango yako bila kumshirikisha Mungu. Imeandikwa, ukisoma kwa mfano kitabu cha Yeremia, Nabii Yeremia sura ya 29 aya ya 11 hadi ya 15 inasisitiza kwamba Mwenyezi Mungu anasema mawazo yangu ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Kwa hiyo kama huyu mmeumizana, hapo tunaanza kuona kama kuna kuumizana, maana yake haya mawazo sio ya Mungu. Hii mipango hii ilikuwa yenu wenyewe, unaelewa? Sio ya Mungu, kwa sababu mipango ya Mungu anasema ni ya amani wala si ya mabaya. Na mawazo yake Mungu kadiri ya Nabii Isaya sura ya 55 aya ya 5 mpaka ya 10, ile aya ya 8 mpaka ya 10 nasema mawazo yake si ya kibinadamu. Yeye ana mawazo tofauti kabisa na sisi. Kwa hiyo inawezekana hao wameumizana kwa sababu walikuwa na mawazo yao.
Na Pasco, hiyo sentensi aliyotumia Selina hapo ya kusema kwamba umwachie Mungu. Sio kwa kesi hii tu, kuna kesi nyingi sana. Kuna kesi nyingi sana. Mtu unaweza kufika sehemu ah, bwana mimi namwachia Mungu bwana.
Ndio.
Unaelewa? Of course mtu mwingine anasema kwa shari kwamba Mungu atakutengeneza.
Kweli.
Lakini maana yake ni hiyo kwamba kwa sababu Mungu ana mipango mingi, ana milango mingi. Mwingine anasema ukifungwa mlango huu, mlango mwingine Mungu anakufungulia, unapita sehemu nyingine. Kwa hiyo kama unaona labda sehemu huyu au swali hili, maana yake ni kwamba usikate tamaa kwamba labda huyu hata jana nilisikia kitu cha namna watu walipanga kufunga ndoa, wiki moja limefika, yule bwana akamkataa yule mwanamke. You know, kuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo maana yake ni hiyo kwamba kinapotokea kitu cha namna hiyo unamwachia Mungu, kwa maana kwamba sasa sio kumwachia tu, inabidi usali.
Usali, kumuomba.
Ndio.
Unasali kwamba Mungu, unaona mambo haya yakuwezekana, yamekuwa moja mbili tatu, naomba sasa nakuachia wewe kusudi uyatengeneze yawe bora zaidi, kwa sababu Mungu anataka sisi tuishi vizuri au tufanye mambo yakae vizuri. Kwa hiyo kumwachia Mungu ina maana kubwa sana na ni pana sana, na kuna mambo mengi ambayo tunamwachia Mungu kusudi Mungu ayaweke sawa.
Kwa tunampa
Tunampa nafasi Mungu, kwa maana anayesema namwachia Mungu alikuwa anatumia nguvu na akili zake, hakumtumaini yeye mwanzo. Sasa ameona kumbe mimi peke yangu, na maandiko yanatueleza kabisa peke yetu hatuwezi. Kwa hiyo namwachia Mungu, ndiye mweza wa kila jambo, na anaweza akanipa hata mbinu ya kutenda au kuweza kutekeleza katika kile ambacho ninakitamani.
Na kumwachia Mungu katika tafsiri sahihi inaweza kuwa ni kufungua moyo wangu ili nimruhusu sasa Mungu mwenyewe ndio atenda, kwa sababu inawezekana kuna vizuizi. Kwa mfano Kristo, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya 20 hadi 23 na kitabu cha Mithali sura ya 5 aya ya 1 mpaka ya 17. Nasema kumwachia Mungu ni kwamba anabisha hodi. Yaani kama wewe labda una madhambi yako na nini, yeye huwa anakuwa nje yako, anabisha hodi, anasema mtu akisikia sauti yangu akanifungulia kwa njia ya maungamo, sakramenti ya kitubio, maana yake akatoa zile takataka ambazo ni mapambo ya shetani.
Mm-hmm.
Yesu anaahidi nitafanya mambo matatu. Kwanza nitaingia. Kwa hiyo unaposema nimemwachia Mungu, unaposema inawezekana mimi hapa nimejifungia labda nina madhambi na nini, nafuata mambo yangu, akili zangu na vitu kama hivyo. Nimwachie Mungu, labda nijitafiti, nigeuze macho yangu yaangalie ndani mwangu. Kwa hiyo ikiwezekana labda nifanye toba, niungame, unaona, nikisha ungama natoa yale mapambo ya shetani, halafu Yesu ataingia. Akiingia ameahidi, sio tu ataingia atulie, ataingia hapa, atakaa na mimi na kula na mimi. Aha. Kwa hiyo atafungua mlango sasa. Unapokula na Yesu, yeye niambie mambo yanakuwaje?
Basi tuishie hapo kwanza kidogo ili tupate mapumziko.
Ndio.
Mtazamaji, twende mapumziko. Tutakaporejea, pengine wewe pia umewahi kupata uzoefu huo kwamba mtu anamwambia mwenzake mwachie Mungu, lakini unapomwambia huyo mtu mwachie Mungu, yeye bado anaona kama hawezi kumwachia Mungu katika jambo hilo. Basi tutarejea baada ya mapumziko yafuatayo.
Swali zuri.
Kuna mapaji, tuguse karama.
Swali zuri.
Twende kwenye karama tuanze karama.
Tutamalizia hiyo alafu tuende tuanze hizo karama na mapaji ya Roho Mtakatifu, lakini pia inatuongoza kwenye matendo ya huruma ya kiroho.
Kuanzia saa 10 baada ya dakika 17 ndio za kwako. Nenda.
Wewe niliwaambie sauti haikusikika.
Unasikika vizuri.
Nibadilishe.
Mashaka tu. Tunaweza tukaishia njiani. Sasa Merania wenzio wote wamekuzidi sauti kasoro wewe. Yaani heri wewe unge
Ah, ngoja niongeze basi.
Mbona ungevaa wewe maziko asivae?
Mm. Au tuweke hapa.
Sauti ya maziko hautopata wewe. Usipovaa ni sawa, lakini wewe usipovaa sauti ni ndogo. Hapo sawa. Sababu tunapata shida. Wengine wako sawa. Ukicheka tu ndio inakuja.
Leo umekunywa uji.
Mkicheka mnatumia nguvu sana. Sasa hivi
Nilijishtukia leo kwamba naongea polepole.
Selina, stand by, tunaenda kumalizia.
Na mtazamaji, baada ya kupata mapumziko hayo mafupi, basi tupige hatua, na kama tulikuwa tumesema, tutakaporejea pengine utakuwa unatupatia uzoefu wako. Umewahi kukutana na hicho kitu cha kuambiwa mwachie Mungu, lakini je, pia umewahi kuwasaidia namna gani watu wengine, tukiwa tunaona kwenye upande wa karama, Pasco au Mchungaema?
Kabisa. Karama ni za muhimu sana.
Mm-hmm.
Karama tunasema karama za Roho Mtakatifu, sisi kama nyumba aminifu watu tunasema ni vitendea kazi. Yaani kuna vitendea kazi kwa kukusaidia utende mema. Na katika hizo karama, kadiri ya Mtume Paulo waraka wake wa kwanza kwa sura ya 12 aya ya kwanza hadi 45 ametaja karama nyingi sana pale. Yaani vipaji mbalimbali tulivyo navyo ni vitendea kazi. Lakini kuna mapaji saba ya Roho Mtakatifu: hekima, akili, elimu, ushauri, ibada, nguvu na uchaji wa Mungu. Sasa haya sasa ndio yanakuwa na karama zake. Kwa mfano elimu, kuna walimu, kuna wanani, kuna madaktari na kadhalika, kwa sababu wana elimu, wana ujuzi ule watautumia.
Ni kwa nafasi hiyo hiyo ambako katika kutekeleza hizo nafasi za karama, kwa mfano hiyo ya elimu, je, ninaitumiaje elimu yangu katika kuwasaidia wengine? Ninachopaswa kufanya ninafanya kweli au naenda kinyume kuharibu hata mpango wa Mungu? Kwa mfano, mara nyingine huwa tunaongelea kuhusu hata uzazi wa mpango kadiri ya maumbile. Elimu yangu niliyopewa katika kuwasaidia wengine ninaitumia kweli kadiri ya Mungu anavyotaka, ama naenda kinyume, naitumia tofauti? Ile ni karama Mungu amenijalia, napaswa kuiheshimu, kuithamini Niitumie kadiri ya mapenzi yake yeye na si kwa mapenzi yangu mimi kwa kwenda kinyume cha. Kwa hiyo karama zetu tunapaswa kuzitumia vizuri ili ziweze kutusaidia sisi wenyewe, lakini hata kutegemeza wengine, familia, hata na kanisa kwa ujumla.
Na mimi nachoona ni kwamba kitu cha kwanza, kama tuko kwenye familia pale, kama baba, kama mama, kama mtoto, lazima tutambue kwanza kwamba wewe baba una karama gani, una kipaji gani, mama umepewa na Mwenyezi Mungu karama gani, kipaji gani, na watoto hivyo hivyo, kusudi tukishaviibua vile ndio sasa tusaidiane namna ya kuvitumia. Unaona, kwa mfano mwingine anaweza kuwa na karama au kipaji ambacho mtu anasema tuendeleze kipaji chake kile, tuendeleze kipawa chake kile, tuendeleze kusudi akitumie vizuri. Mwingine labda mwimbaji mzuri, mwingine anaweza kuongea vizuri, mwingine kama tunavyosema utaalamu mbalimbali, mwingine mwalimu, mwingine labda mhasibu, mwingine dereva mzuri na vitu vya namna, kitu ambacho tumepewa vile zile karama tofauti tofauti kusudi tuweze kusaidiana kama hivyo. Kama mama anaweza labda kuwalea watoto vizuri, kuna baba wengine
Kupika vizuri.
kupika vizuri na vitu vya namna hiyo, unaona. Lakini baba labda ana karama ya kuwachunga vizuri, kuweka familia ikae vizuri na kwa hiyo tutiane moyo. Mimi ninachotaka kusema ni hicho tu kwamba tutiane moyo kwenye vile vitu ambavyo unaona kabisa kwamba huyu kijana anaweza kufanya kitu hiki, huyu mama anaweza kufanya, kusudi sasa kama kuijenga familia, familia iweze kukaa vizuri, au kama hata jamii, watu tukija kanisani pale kwamba huyu jamaa anafaa kwenye uongozi, huyu anafaa kwenye utekelezaji, huyu anafaa kwenye kitu namna, kusudi kujengana sasa na tukisha vitambua vile tuvitumie kwa ajili ya yaani tuvitumie vizuri kwa ajili ya sisi wenyewe, sio kukatishana tamaa. Kama mwalimu anafundisha vizuri, saa yule ana kimbele mbele au kitu cha namna hiyo. Sasa ile unamkatisha tamaa badala ya kumsifia kwamba aisee, kumbe kama leo nimeenda kanisa fulani kule, yule baba anahubiri vizuri sana, anaongea mpaka sauti kwanza iko very clear, maneno yale mnayasikia vizuri kabisa na ujumbe huo unafika.
Pendekeza.
Kwa hiyo yule mtu kama yule unamwambia kabisa kwa kweli leo baba umeongea vizuri. Sasa ile inamchata mwenyewe, sasa ni kweli, anamwambia yes. Kwa hiyo ile inamsaidia hata ndani mwake kuiweka vizuri na kujiongeza na kufanya vizuri zaidi kuliko kukatishana tamaa.
Tamaa.
Kwa hiyo
Tamaa.
Basi
kuibua na kuendeleza. Yeah.
nadhani tuende moja kwa moja kwenye yale maswali ambayo watu wameuliza, tuone kama yapo maswali au tu ni maoni. Wewe nasema mapendo daima.
Daima.
Wewe nasema mimi naona, naitwa Irene kutoka Geita. Anasema maoni yangu, ningependa vijana tutende mwendo mwema. Huyu ndo anavyosema kwa mtazamo wake.
Okay. Anasema vizuri kwa sababu vijana wanahamasisha kwenye eneo hili hili kutenda mema wanatendaje. Mtume Paulo alimwambia Timotheo, waraka wake wa kwanza kwa Timotheo sura ya 4, ukisoma aya ya 10 hadi ya 16, ameanza ile aya ya 12, anasema tena, kijana usikubali kudharauliwa kwa sababu ya ujana wako, bali uwe kielelezo. Yule mwana uwe unatoa mifano ya mema, lakini jifunze, soma kwa bidii ili uwe na ujuzi wa kuweza pia kupambana na mbalimbali. Lakini zaidi ya hivyo anasema onya, elekeza na fundisha wenzako. Kwa hiyo huyu anaposema kwa wewe vijana, wanaona kabisa watajua kama una paji la elimu, ile elimu sio yako binafsi, elimu iwe kwa wengine pia. Na ndio tunaambia kwenye masuala ya karama, karama ni kwa ajili ya kulijenga kanisa, ni kwa ajili ya kufaidiana. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo sura ya 12 aya ya 3 hadi ya 6 amesisitiza hilo kwamba jamani, kama kuna karama anatoa Roho Mtakatifu yeye yule, huyu kampa hii, huyu kampa huyu, huyu kampa kile na huyu, lakini amewapa wote kwa ajili ya kufaidiana, kwa ajili ya kujenga mwili wa fumbo wa Kristo, yani kanisa, lakini pia kujenga kanisa dogo, eklesia domestica la nyumbani, kujenga familia. Kwa hiyo ndio kitu cha namna hiyo.
Haya, mwingine anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Anauliza, je, padri akitoa siri ya dhambi za muumini aliyeungama kwake, yeye ataenda kuungama kwa nani?
Asante, ni swali zuri kabisa. Huyo huyo padri akitoa siri ya maungamo, sheria ya kanisa namba 983 na 984 kifungu cha kwanza na cha pili, na yeye kinambana hivyo hivyo. Kwanza yeye ana hatari ya kupoteza na upadri pale pale akitoa siri. Kwa sababu gani? Sio tu kuingilia kiti cha huruma ya Mungu, ni kwamba yeye anatumika kama chombo cha kuunganisha huyu muungamaji na Kristo mwenyewe.
Na pale kwenye kiungamio ni Yesu mwenyewe ndio huwa anakuja kuchukua zile dhambi. Sasa wewe ukienda kutoa siri, maana unaingilia maamuzi ya Kristo. Yaani Yesu mwenyewe ndio anachukua zile dhambi, kwa hiyo kama ni kusamehe, na utaona unapoungama tu, tunasikiliza mapadri wetu. Unapoungama utamsikia padre atasema haya maneno kwamba Mungu mwenyewe akuondolee dhambi zako. Kwa hiyo akiziondoa anazichukua Mungu. Sasa wewe ukienda kutoa siri, ndio maana ilibidi ndio maana inabidi hapo na yeye huyu padri itabidi akaungame kwa Baba Mtakatifu tu.
Kama
Na muujiza mmojawapo unaofanyika, Yesu mwenyewe kwanza anaweza asimruhusu kutoa zile siri. Kuna mapadi wamechinjwa, kuna mapadi wameuawa.
Yeah.
Anaambiwa padi, mke wangu alikuja kuungama kwako, niambie ameungama nini? Anaambia mimi sijui. Anaambia kama hutaki na kuua, anaambia niue. Kuna mapadi wameuawa kwa sababu ya kutunza siri ya maungamo.
Kwa jibu lingine ni kwamba sio rahisi kwa padre
Sio rahisi.
kutoa siri.
kutoa siri.
Ni muujiza, ni muujiza kwa sababu ni Mungu mwenyewe ndio yuko pale.
Ni kitu ambacho yeah.
Yaani padri anapokuwa pale ni Mungu mwenyewe anamtumia yeye kama chombo. Na ndio tuna uthibitisho wa waraka kwa Ibrania sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 5 kwamba kwanza hakuna mtu anaweza kujitolea heshima ya kuwa kuhani, lazima awe amewekwa. Lakini la pili, yeye ni kiunganishi cha Mungu na wanadamu. Sasa wewe kama kiunganishi tena unaanza unakuwa upande gani?
Kuna Pasco, kuna swali kama inafikiri tuliulizaga hata kwenye vipindi vya nyuma vile wakati tunaongelea hiyo kwamba jambazi alienda kuungama kwa padre.
Ndiyo.
Unaona, yeye alikuwa na silaha na watu wanamjua kabisa kwamba yule bwana ni jambazi na nini. Baadaye watu wakamfuata yule padre kwamba hebu tueleze huyu bwana aliungama nini na kusudi tumfuatilie kwenye upelelezi na vitu na padre akasema no, hiyo ni mimi na yeye na Mungu wake.
Basi.
Yeah, kwa hiyo hiki kitu nafikiri kwa kuongeza tu upana wa hiyo hiyo haiwezekani.
Aha. Haya, bila shaka ndugu yetu atakuwa ameelewa. Huyu anasema kipindi kimekaa vizuri, wateule wa Mungu mbarikiwe. Mimi ni Ezekia Yuweni Simtanda, kigango cha Masinde tu Momba ndiko aliko.
Amina.
Basi asante.
Yes.
Anasema tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa
Milele amina.
Milele amina.
majina naitwa Aderaida. Eti mimi nauliza, eti ukiwa na mtu anakupenda akuoe, eti awezi kuhudumia mpaka uoe? Kama mtu anataka
Au wanataka waanze kuhudumiana kabla ya
Kabla
kabla ya ndoa.
kubariki ndoa.
ya ndoa.
Mkianza kuhudumiana kabla ya kubariki ndoa, maana yake mnafanya uasherati.
Hudumie.
Yaani huduma ile ya ndoa. Maana yake mnafanya uasherati au uzinzi.
Mimi nilifikiri vingine Pasco, sorry. Hili swala halijakaa vizuri. Mimi nilifikiri labda mtu kijana anataka labda sehemu wale anaenda kuhudumia labda wazazi wa yule kule anakooa na vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Mahitaji ya kawaida.
Mahitaji ya kawaida.
Mahitaji ya kawaida.
Basi tuseme swali limekaa kifumbo.
Huduma ya ndoa, huduma ya ndoa.
Sasa
Ndoa, ukisema ndoa, huduma yake kwanza inakwenda kwa hii.
Anataka huduma ya, kwa mfano huyu amesema hivi, huyu hapa ni tuseme mchumba wangu, basi eti hawezi kuwa ananisaidia, labda naomba hela, hata sio tu hela, hata pengine kukusalimia, kukujulia vizuri, kukupa hata zawadi, eti mpaka akuoe.
Katika huduma ya maana hiyo, katika maana kwamba urafiki, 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 mchoyo
Hana rafiki.
Hana rafiki.
hana rafiki. Kwa hiyo
basi jibu lake hapo hapo.
Umeshapata jibu. Mahitaji ya kawaida haina shida.
mahitaji ya kawaida
Haya, mchoyo hana rafiki. Jamani, msije mkakosa marafiki. Tumsifu Yesu Kristo.
milele.
Milele amina.
Amina.
Nimebarikiwa sana na kipindi. Nilikuwa na maumivu, nimegombana na mwenzangu, ila kupitia kipindi nimebarikiwa na niwatakie sawa na wenzangu. Anasema awatakie heri na wenzake pia ambao pengine wameumizwa hivyo, akasema mwachie Mungu.
Sawa kabisa. Yeah. Na pale pasi mimi nataka niongezee hilo kwamba kumwachia Mungu pale pale, ile ina maana kubwa sana kumwachia Mungu.
Mwachie Mungu sasa.
Na unapomwachia Mungu ni kwamba yani sio unamwachia Mungu alafu unakaa tu unasimama.
Unakaa kimya.
Unaendelea na sala.
Unaifanyia kazi. Kama kusali unasali. Kwa mfano wewe unatafuta kazi au tuanze na hii kwamba hii ya mahusiano kwamba wewe umeachwa. Alafu sasa mimi namwachia Mungu bwana, unakaa tu nyumbani. No, inabidi usali na kumuombea hata yule ambaye amekuacha na vitu vya namna hiyo. Lazima uchangamke kusudi milango mingine ifunguke.
Ifunguke.
Wewe unatafuta kazi. Kila siku unakosa kazi na namwachia Mungu bwana, unalala nyumbani. Hapana. Inatakiwa pamoja na kumwachia Mungu, lakini unaifanyia kazi ile kitu ambacho
Unakitafuta.
unakitafuta. Maana yake ni hiyo.
Kwa hiyo kumwachia Mungu sio kwamba unamwachia alafu unabweteka, no, unaifanyia kazi, lakini Yes, na Mungu anaifanyia kazi na wewe mwenyewe unaendelea kumkumbusha na kusali na vitu vya namna
Ukiweke kwenye matendo.
Mtume Yakobo ameiweka vizuri zaidi.
hiyo.
Ukisoma waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya 4 aya ya 13 hadi ya 25, akasema haya, nyinyi mnaosema kesho, kesho kutwa au mwakani nitaenda kufanya biashara hii na ile na ile na ile. Yeye akasema hivi kwamba badala ya kusema Mungu akipenda, sawa, nakwenda safari yangu huku, labda biashara fulani nini ikifanikiwa, nitamshukuru huyo Mungu, kwa sababu unaomba ili sifa na utukufu viende kwa nani?
Kwa Mungu.
Ukiwa unaomba alafu wewe ili unasema Mungu au unasema mimi nifanye hili na lile nifanikiwe ili mtaani wanikome wakanitangaza, unaona, ina maana unakuwa unakosea. Kwa hiyo unaweza kuwa unaomba vibaya. Ndio maana akasema, akamalizia kwa aya ya 17 kwamba kiburi cha namna hiyo sio kizuri. Kama unajua unaopaswa kutenda, basi ulishirikishe na Mungu. Kwa hiyo ndio hilo swala kumwachia Mungu, kwamba Mungu ikupendeza, yani wewe, yani your will be done. Yani kama Bikira Maria alivyosema kwenye aya 38 Injili ya Luka sura ya kwanza kwamba ndimi mtumishi wa Bwana nitendewe, yani Mungu mwenyewe anavyotaka ndio hivyo hivyo na mimi nifanye.
Haya, kuna ndugu Yesu huyu anasema naomba kujua yale mambo msingi katika kuimarisha imani.
Tuliyataja yako 10. La kwanza sala,
La pili kuhubiri habari njema,
la tatu neno la Mungu,
la nne maisha ya sakramenti,
la tano jumuiya ndogo ndogo,
ya sita kuacha dhambi na kuwasaidia wengine kuacha njia zao mbaya,
la saba kutumia karama za Roho Mtakatifu katika kulijenga kanisa na kujenga familia zetu,
la nane kukubali kuteseka katika kutenda,
la tisa kufanya kazi kwa bidii,
la 10 amri za Mungu za kanisa, hata amri ambazo tumejiwekea ndani ya familia zetu,
ikiwemo kuacha dhambi na kuwasaidia wengine kuacha njia zao mbaya.
Na kwenye kazi pale tumesema lazima tufanye kazi halali, tupate mapato halali na tuyatumie kihalali.
Haya, wamekukumbusha mpenzi mtazamaji yale mambo 10 ambayo unaweza ukayazingatia na ukaona imani yako inakolezwa, imani yako inakuwa thabiti. La kwanza kabisa ni Mungu. Basi tukitazama muda pia unatutupa mkono. Yapo maswali mengi ambayo ndugu zetu wameuliza, labda moja tu, sijui tuseme yote ni marefu kweli kweli. Huyu anasema mwachie Mungu ipo mara mbili. Huyu anatoa hapa ushauri, anasema mwachie Mungu ni kama kumlaani mtu akatenda kitu kibaya au jambo baya juu ya mtu fulani. Hapa ameumia, nasema amemwachia Mungu na mwachie Mungu, ameomba kwa jambo fulani alijafanikiwa. Sasa inawezekana akili za kibinadamu ndio zimegota hapo, kwa hivyo anamwachia Mungu.
Na hili linasapoti Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 7, nasema msihukumu, maana hukumu ninayo mimi. Kwa hiyo Mungu, kwa hiyo usikumwachia Mungu usije kwa hukumu wengine.
Melania, karibu tuailishe kipindi chetu kwa sala.
Kwa jina la Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Tunakimbilia
ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka, amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama
mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Tumsifu Yesu Kristo.
Mtakatifu, amina. Milele amina.
Familia bora katika nyumba aminifu, Ukitaka mawasiliano kwa ajili ya maswali mengine zaidi na kusaidiana, namba ni 0655416993, 0655416993.
Familia bora.
Lakini unaweza pia kuja Msimbazi Center pale ofisi za Nyumba Aminifu kwa ajili ya mashauri zaidi kwa wale walioko Dar es Salaam. Karibu tusemezane kwa pamoja.
Shukrani sana. Basi hatuna la ziada, tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Mimi ni Selina Joseph, nilikuwa pamoja na
mimi naitwa Paul Crispin Fungahema, mume wa Lili Asela Edward Anton Msimu.
Nami ni Melan John Dalali, mke wa Pasco.
Nami ni Pasco Joseph Maziku, mume wa Melania.
Hadi mara nyingine, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.